Wewe naomba mnisikilize sana, mmenielewa? Sisi huni tumesha kufanya kipindi hicho kitambo kala kala. Alafu mimi nilikuwaga muuni hadi mimi mwenyewe nikaja nilibakwa kwenye miwa huko Ntoni huko. Ila yote kwa sababu ya uhuni. Tumeshaacha maswala hayo.
Hivi unajua wewe ni kama babangu mzazi?
Nani baba yako? Mimi unifananisha na Swamad mimi? Mimi baba yako? Sikiliza nikwambie. Hili swala wewe unachukulia simple simple sana. Lakini unajisahau kwamba wewe ni mwanafunzi. Sasa serikali ya saizi mtu akishashika ujauzito halafu na mwanafunzi, kuanzia wewe na aliyekupa ujauzito, unaweza ukakosa shule, ukakosa mtihani na ukakosa mapenzi na ukakosa hiyo mimba.
Kama umenielewa, zingatia vitu nilivyokuambia.
Ndio maana siku hizi anajeuri, kwa sababu siku hizi ukimwambia speech English anakuwa elewelewa, analeta mapozi mapozi sana, amejiingiza kwenye mapenzi, mambo yakinajulikana.
Yes, madam. Shikamoo.
Jambo.
Jambo.
Nadhani ujumbe wangu umeupata na kuhitaji ofisini.
Sawa madam.
Cha msingi na cha mfereji, ili usihangaike na usitangetange hapa mtaani. Hiyo mimba kaitoe.
Vile nakupenda sana. The love you give me never seen before. Na mapenzi kulidhiana, kulidhiana. Nakupenda kama jana, kama jana. Na mahaba tulizana, tulizana. Tusiyaweke bayana, bayana. Na katika mapenzi koleza, baby chombeza. Please love me forever, forever. Chumbani mchuzi wa pweza, mimi nakuweza, na kiuno legeza, legeza. Nimeokota dodo, nimeokota dodo, we dodo, nimeokota dodo chini ya mpera. Nimeokota dodo, nimeokota dodo, we dodo.